Wanahabari, leo kwa kweli imekuwa ni siku ya furaha sana ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana, kwani ndio siku ambayo waliokuwa wanagombea nafasi ya wenyekiti kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana, nafasi ya wenyekiti na wajumbe wake, leo hii wamekuwa wagombea halali. Kwa maana tume ya uchaguzi kupitia ofisi ya afisa uchaguzi, uteuzi wa mwisho umefanyika leo tarehe 8, na kipekee nataka kuwahabarisha kwamba wenye viti wote 175 na wajumbe wao wote wameteuliwa. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi ni hatua mojawapo muhimu sana wilaya Nyamagana na nchi nzima. Tumefurahi sana kwa uteuzi huo, na sasa jambo hili liko mbele yetu ni jambo la kusubiri utaratibu wa tume ya uchaguzi kupitia ofisi ya afisa uchaguzi ili kutupatia utaratibu unaofuata, na hatimaye tarehe 20 tutaanza kampeni, na baada ya hapo tarehe 27 utakuwa ni uchaguzi wetu wa serikali za mitaa, ambapo nipende kuwapongeza pia vyama vingine vyote vya siasa vimeweza kujitokeza kwa wingi. Tumeona na wenyewe pia majina yao yapo ya walioteuliwa. Kwa hiyo hii kwa kweli imekuwa ni jambo la kipekee, na kipekee nipende kukipongeza sana Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sera yake ya maridhiano, ustahimilivu umewafanya vyama vyote vya siasa kuingia katika ushindani, na kila chama cha siasa wilaya Nyamagana kimesimamisha wagombea. Kwa nafasi hii kama mwenyekiti wa CCM niwapongeze wenzangu na wao pia kwa kuteuliwa kwao. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye kinyang'anyiro. Nia yetu na madhumuni yetu kama CCM ni kuhakikisha tunakwenda kushindana ushindani kwa hoja. Tunakwenda kuwaeleza wananchi hoja na sera ya vyama vyetu, lakini vile vile kwenda kuwaeleza wananchi kwamba ni chama gani kilicho bora, na hapa Tanzania na wilaya Nyamagana Chama cha Mapinduzi ndicho bora kwa sababu kimeendelea kushinda awamu zote, na hata sasa kwa maandalizi yaliyopo, na nyinyi wenyewe wananchi wa habari mmeona kwamba leo wana CCM wamejitokeza wilaya nzima ya Nyamagana, mitaa yote 18, matawi yote 105, lakini mitaa yote amini kata zote 18, mitaa matawi 105 na mitaa yote 175. Wanachama, wananchi, bodaboda, mamarishe, machinga wote wamejitokeza, wafanyabiashara na wafanyabiashara wadogo, wakubwa na wadogo, wote wamejitokeza kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwenye matembezi ya furaha. Itambulike kwamba leo hatukuwa na maandamano, tulikuwa na matembezi ya furaha. Matembezi ya furaha yaliyotupa ni kwamba viongozi wetu wenzetu walioteuliwa na tume wamerudishwa wote. Kwa hiyo yale yalikuwa ni matembezi ya furaha, na kwa kweli kipekee niwapongeze sana jumuiya za Chama cha Mapinduzi, umoja wa kina mama, umoja wa vijana, umoja wa wazazi. Chama Nyamagana ni kimoja na tumeungana kweli kweli. Na kwa kweli kwa mikakati iliyopo sasa, kwa jinsi ambavyo chama tumejipanga, kwa jinsi ambavyo matawi, waheshimiwa mabalozi na wajumbe wao, matawi yote 105 ya Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana, wenye viti, makatibu, wenezi, wajumbe wa kamati za siasa za matawi, jumuiya za chama ngazi ya matawi, tukija vile vile ngazi ya kata, wenye viti, makatibu na wenezi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile viongozi wetu wa jumuiya ngazi za kata, lakini tukija hapa wilayani kamati ya siasa ambayo iko na mimi mwenyekiti, katibu, mbunge, meya, wenye viti wote wa jumuiya za chama na wajumbe wa kamati za siasa, secretariat. Kwa kweli niseme tu ndugu waandishi wa habari, nyota njema huonekana asubuhi. Na nyinyi leo mmeona kwamba leo tulikuwa na matembezi ya watu 280,000. Sasa ni nyinyi mtaamua kuhabarisha umma kwamba katika watu 280,000 ambao wamejitokeza kwa leo kwa ajili ya matembezi, mnaona kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi dalili za kushinda kwa asilimia 99 zipo. Sasa wenzetu siku zote wameendelea kusema wanaibiwa kura. Mwaka 95 waliibiwa kura. Mwaka 2000 wakaibiwa kura. 2005 wakaibiwa kura. 2015. 2005 wakaibiwa kura. 2010 wakasema wameibiwa kura. 2015 wakasema wameibiwa kura. 2020 wameibiwa kura. 19 Sasa wao ni watu wa kuibiwa ibiwa kila mwaka. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani wananchi wanavyokiamini Chama cha Mapinduzi, kwamba hata wakipewa hii mitaa wanaweza wakaibiwa, sababu ni watu waliozoea kuibiwa mara nyingi. Sasa ukipa mitaa kwa ajili ya maendeleo, mtu akaibiwa mtaa wako, wewe mtaa unafikiri ukiibiwa mchezo hiyo? Kwa hiyo waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, wakiamini chama cha, kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakiibiwi na maendeleo yake yanaonekana kwenye ngazi za mitaa, ngazi za kata, wilaya na hata mikoa pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, leo yalikuwa ni matembezi ya furaha.
Na kwa kweli niwapongeze sana viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuendelea kutusimamia, katibu mkuu wa chama chetu, mwenyekiti wa CCM Taifa na viongozi wote. Kiongozi wetu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa Mzee Smart na katibu wake Omari Mtua, mneki wetu Jamari Babu, katibu mwenezi na kamati ya siasa ya mkoa wanaendelea kutusimamia vizuri. Lakini na sisi wenyewe wilaya Nyamagana niwapongeze wenzangu. Tunafanya kazi kubwa na nzuri usiku na mchana kwa kujitolea. Chama chetu ni chama cha kujitolea. Lakini ngazi ya kata niwapongeze sana kata zote 18, niwapongeze sana viongozi wote wa matawi yote 105, lakini niwapongeze sana sana mabalozi wetu. Mabalozi wote 1035 wilaya Nyamagana na wajumbe wao. Lakini kipekee niwapongeze sana wenye viti wa serikali za mitaa wateule pamoja na wajumbe wao. Tunaamini sasa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, tumevunja makundi na leo furaha mmeiona. Wale wote waliogombea ndani ya chama leo wamevunja makundi, na sisi kama viongozi tunaanza ziara ya kwenda kuhakikisha tunavunja makundi yote na kuwaweka wana CCM kuwa kitu kimoja na hatimaye kuwaunganisha wananchi ili ushindi uwe ushindi wa kishindo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.